Habari ya wewe, kwa majina naitwa Ramazan. Karibu tena katika channel yetu ya TE.RO TV, channel ambayo inakufikishia mambo ambayo huyajui au mengine unajua, kadhalika unataka ujuzi zaidi. Leo moja kwa moja tumetia maguu hapa katika la Damsha Spice Zanzibar. Kuwa na mimi ndugu mtangazaji wako Ramazan katika mabanda haya na utojutia muda wako. Tutakupo nao hapa wageni wetu ambao watatueleza wamekuja na bidhaa gani. Okay, asante sana. Pembezoni mwangu hapa ninaye marketing manager wa Damshi Spice Zanzibar na kushoto kwangu hapa yupo final user wa Damshi Spice Zanzibar. Okay, karibu marketing manager. Jieleze jina lako na nini mlichokuja nacho safari hii kwenye maonyesho ya Mapinduzi. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Saiha Nasor Juma. Ni marketing manager kutoka Damsha Spice Zanzibar. Tupo katika viwanja vya Maisara kwenye maonesho ya 8 ya biashara. Tumekuja hapa kuja kuonesha bidhaa zetu na juhudi zetu tunazofanya. Sisi tunajishughulisha na uzalishaji wa spices tofauti ikiwemo pilau masala, biriani masala, spice tea na spice nyinginezo kwa ajili ya vyakula. Tuko na bidhaa nyinginezo kwa ajili ya matumizi ya vyakula mbalimbali.
Asante sana marketing manager, na tunataka tuelewe kwamba mpaka bidhaa inakamilika katika hali ya kukamilika kama hivi, kuna changamoto zimetokea. Changamoto zipi ambazo zinawakumba nyinyi kama kampuni ya Damshi Spice Zanzibar ambazo kwa ajili ya kuanzisha au kutengeneza bidhaa kama hizi nzuri kabisa? Changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo?
Changamoto naweza nikaelezea pengine kama changamoto moja. Changamoto kubwa pengine katika ununuzi wa viungo ambavyo tunanunua mpaka tukapata mchanganyiko mmoja. Unajua spices zina tabia ya mabadiliko. Kwa mfano unaweza ukaenda kwa mkulima ukawa unataka kununua baadhi ya spice, lakini mwezi huu umenunua spice kwa bei ambayo iko ya chini, lakini mwezi ujao ukaja kwa bei iko juu zaidi. Na tayari pengine kama kikopo kama hicho cha spice kilishakuwa fixed price. Kwa hiyo inakuwa kidogo, inakuwa ni changamoto kwa mteja kuweza kumuelewesha zaidi ili akuelewe, muweze kwenda sambamba na yule mteja. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto pia kwa upande wetu. Unakuta pengine katika huo mchanganyiko mmoja, yani spice kama 3 4 umenunua kwa price kubwa, na price hiyo hapo tayari ishakuwa fixed. Kwa hiyo unakuta unaweza ukapata loss kidogo katika uuzaji. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunakumbana nayo.
Asante sana marketing manager kwa maelezo mazuri sana yaliyojitosheleza. Naamini kazi yoyote haikosi changamoto, na changamoto ni miongoni mwa sehemu ambayo inakufanya utengeneze fursa. Mafanikio yapi tangu mmeanzisha kampuni yenu mmeyapata? Unaweza kutuelezea kwa ufupi?
Mafanikio ni mengi mengi, alhamdulillah. Tupo katika muda mfupi, lakini alhamdulillah tumepata mafanikio. Kwanza tunapata fursa mbalimbali kutoka ndani ya serikali kupitia hii kampuni ambayo tumefanya. Pia tumepata mafanikio ya kuwa na wateja nje ya Zanzibar, mikoani pia. Pia ni mafanikio makubwa ambayo tunayo kwa sababu tumejiaminisha, tumewaaminisha wateja wetu. Kwa hiyo hilo ni fanikio kubwa sana na ndio aim kubwa ya kuwafanya biashara hii kuweza kuaminisha watu na kuweza kuaminika. Hayo ni mafanikio makubwa sana.
Asante sana. Okay, na TE.RO TV haikutosheka na maelezo hayo yaliyotolewa kwa marketing manager kutoka kwa marketing manager na maelezo mazuri sana. Sasa moja kwa moja TE.RO TV haikutosheka, ikaamua imsimamishe final user, yani mtumiaji wa mwisho wa hizi product, kuelezea na ni vipi, kwa sababu industries zipo nyingi sana za utengenezaji wa hivi vitu, kwa nini akapendezwa na Damshi Spice Zanzibar. Karibu sana dada.
Asante. Kwa jina naitwa Ifidet Abdallah, ni mtumiaji wa bidhaa za Damsha Spices. Bidhaa zao ni nzuri sana. Mimi napika sana vyakula, kwa hiyo napenda testi zao. Vyakula vyangu vina testi nzuri katika bidhaa zao, kwa hiyo ni mtumiaji mkubwa sana wa Damsha Spices.
Sana Damshi Spice. Sasa ni bidhaa ipi dada ambayo unayoiona na katika mapishi yako inapendeza zaidi?
Na katika mapishi yangu bidhaa inayopendeza zaidi ni biriani masala.
Kwa ajili ya biashara yangu.
Asante sana. Tumalizika na maelezo kutoka kwa mtumiaji wa mwisho, dada yetu, na ni anajishughulisha na mapishi. Kwa hiyo ameelezea vizuri bidhaa zao Damshi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, usichelewe, waone Damshi Spice Zanzibar upate bidhaa nzuri. Okay, neno lolote marketing manager?
Okay, karibuni katika viwanja vyetu vya Maisara muje kujipatia Damsha Spices ili muweze kudamshisha vyakula vyenu viwe na ladha nzuri kabisa. Karibuni sana.
Damshi na Damshi Spice Zanzibar.
Bye.